Hivyo ndo Uislamu inaamrisha watoto wafanyie wazazi wao, na mzazi anakuja mara mbili baada ya Mwenyezi Mungu, ni mzazi tu anaingia direct.
Hata sikuwa na baba yao, lakini hawa watoto ndio wananisaidia.
Masha Allah, takbir! Hiyo ndo akhlaq, na Waislamu waendelee hivyo. Hiyo ndo tabia nzuri. Mnafaa wewe ukisilimu, si unachukia watu wako, hapana. Useme hao si Waislamu, bali unawapenda zaidi, kwa sababu Uislamu unafundisha hivyo. Sasa mama, unasemaje? Kwa sababu hauna swali, watoto wamekuwa wazuri, na wewe mwenyewe najua umefurahia wao kuingia kwenye hiyo dini. Unaonaje pia wewe uingie kwenye hiyo dini, wewe Muislamu?
Lakini wanasema na hivi watoto wangu waendelee, lakini pia wananipa moyo wako hiyo kuwa pia nitafuata venye masharti venye wanaweza niambia.
Oh, na wewe pia uko tayari ukuwe katika dini yao,
Hata mimi niko nafuata tu,
uko unawafuata tu.
niko na hiyo moyo
Na unasemaje sasa ukuwe Muislamu saa hii? Uko tayari?
ya?
Uko tayari tukufanya Muislamu kama watoto wako saa hii?
Niko tayari kwa sababu watoto wangu wote ni Waislamu.
Takbir! Ai, acheni njaa bana. Nini mbaya na nyinyi watu Lodwar? Yaani watu wawili wanaingia kwa dini mnapiga takbir kama mko somo. Takbir! Hakadha, yaani nawaambia mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Wale wamjui maana wa Kristo. Msifikirie nawaambia waamke waende wafanye mambo mbaya, hapana. Nawaambia mtukuzeni Mwenyezi Mungu. Nao wanasema Mwenyezi Mungu ni mkuu. Sasa mama, utafuatilia nyuma yangu haya maneno, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammad rasulu Allah.
anna Muhammad Rasulu Allah.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo,
na kutamka kwa ulimi wangu
kwa kutamka kwa ulimi yangu
bila kulazimishwa na mtu yoyote,
bila kulazimishwa na mtu yeyote, ya kwamba
ya kwamba hapana mola apasaye
hakuna mola apasaye
kuabudiwa
kuabudiwa na ukweli kwa ukweli
kwa ukweli isipokuwa Mungu mmoja tu,
isijapokuwa Mungu mmoja tu.
na nakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ninakiri ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze.
Takbir! Maneno hayo yanakaa machache, lakini kwa hayo maneno ni kuambia mama yangu, yani unasamehewa madhambi zako. Sasa hii unakuwa kiumbe kipya, unaanza mpya sasa kuanzia, kwa sababu ile wakati wote ulikuwa hujui. Sasa hii umeanza kujua, umemkubali Mwenyezi Mungu, unafuata sheria yake sasa. Karibu sana mama, na kwa hayo maneno umeshakuwa Muislamu. Wewe imebakia tu jina moja safi sana ambao ukiitwa nao utakuwa unasikia raha. Hebu nipeni jina ya kina dada. Sikiza haya majina alafu niambie ipi imekupendeza. Kuna Khadija, kuna Fatima, kuna Maryam, kuna Amina, kuna Yusra, kuna Halima, mashallah, Aisha, Zainab, Zaitunan.
Mimi naitwa Saitun.
Mashallah, kabir. Zaitun, karibu sana. Tumepata Zaitun na Muhammad hapo. Zaitun, wewe mashallah ushakuwa Muislamu sahi safi, hautakuwa na mambo mingi kwa sababu watoto wako tayari ni Waislamu. Sawa, wenyewe watakuelekeza, watakupa vitabu, utapata maelekezo mazuri. Karibu sana dada Zaituni katika Uislamu.
Aya,
Hawa Waislamu wote kuanzia leo wamekuwa ni ndugu zako na wewe umekuwa ni dada yao.
sawa,
Hivyo ndo dini inatufundisha, sawa?
karibu.
Sasa wewe pia Zaituni, ukiona Waislamu uona vile ndugu zako watoto wako wanakufanyia, wewe pia uwafanyie hivyo wale familia yako ambao bado hawajakuwa Waislamu. Unazidi kuwa mzuri, usikuwe mbaya, sawa?
Aya,
Alafu kitu kingine Zaituni, usiangalie tabia za watu, utakuwa unaangalia kitabu inasemaje. Ukiona Muislamu anafanya makosa, labda useme hiyo ndio Uislamu. Mtu anaweza akakosea, lakini Uislamu haukosei, uko sawa. Unaweza kuta labda mimi leo nakuhubiria, kesho nafanya dhambi, leo mimi nafanya hivi, kesho naingia kwenye makosa. Useme ule kwa hivyo basi ni sivyo, sawa?
aya.
Karibu sana. Sisi katika Uislamu tunafuata Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, mpe mic wewe sasa. Mambo mazuri leo. Keti tu hapo hapo.
Nataka kusema kitu ya mwisho.
Haya.
Waislamu hawananga madharau.
Kweli?
Muislamu hata ukienda kwake hawezi kuipuza kenye hata unaweza ongea, ana roho ya ukarimu. Ndio ndiposa sahizi nasema juu watoto wangu venye wako huko, juu venye waliingia kwa hiyo kanisa, mabadiliko zao sikabadilika, heshima iko, sio venye wale wengine wako.
Mashaallah.
Hayo tu.
Hiyo ndio Uislamu, mashaallah. Karibu sana. Takbir.
Allah
Ngoja kidogo mama, alafu tuongee na nipeni kiti moja hapo hivyo, usiondoke kabla tujapata habari zote kutoka kwake. Usiondoke. Keti tu hapo eh. Asiende bado tujaongea naye, tujua.
asikie muhadhara
Asikie pia muhadhara. Haya, mpe huyo.
anayo.
Habari yako kaka? Habari yako?
Amen.
Tumia microphone. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Nataka nisalimia kwanza watu.
Wasalimie.
Bwana asifiwe na Kristo. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa James Liwan na nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Umwasalimie hivyo sasa.
Yeah.
Ama umewambia wamtukuze Mungu.
Yes.
Hiyo ni salamu ama ni kumwambia?
Ni salamu. Hiyo ni salamu.
Sisi tukiambia wa takbir ni kama hiyo vile umesema haleluya ama Bwana asifiwe.
Ndipo.
Hiyo si salamu kwetu. Kwetu si salamu, ni kumwambia mtu amani, baraka, rehma za Mungu iwe pamoja nawe. Sasa yeye pia anakujibu na wewe pia. Hiyo ndio salamu.
Nisalamia vile ulisalamia wa Waislamu wenzako.
Waislamu nimewambia amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Asikia Yesu anasalimia aje? Si sisi tunamfuata Yesu? Kaka. Si unamfuata Yesu? Keti chini. Keti sasa. Tumia microphone. Mic yako. Unaitwa James.
Yes.
James, unampenda Yesu?
Yep.
Unamfuata?
Yeah.
Yesu akisema kitu utakataa ama utakubali?
Nitafuata vile kwa sababu alikufa msalabani katika dhambi yetu.
Unamfuata kwa sababu alikufa ama unamfuata kwa sababu alitumwa na Mungu?
Alituma na Mungu kwa sababu ngoja.
Asante.
Alituma na Mungu kwa sababu wana dunia alifanya dhambi kama mimi na wewe.
Ehe.
So alikufa msalabani katika dhambi yetu.
Oho, ngoja kidogo James. Yaani sisi tulifanya dhambi sana, Mungu akaona hao wanadamu vile wamefanya dhambi yao imekuwa nyingi, wacha nilete mtoto wangu nimuue kwa ajili ya wanadamu wamefanya dhambi. Hivyo ndo naamini?
Sikia hivi, wacha nikwambie.
Nauliza tu.
Sisi wa binadamu aminiki. Juu ya nini?
Aminiki?
Sikia kwanza nimalize.
Sijakuelewa. Sisi wanadamu
Aminiki.
hatuamini.
Hatuaminiki, hatuaminiki.
Hatuaminiki. Sisi waaminifu. Si ndio? Unaweza sijakuelewa Kiswahili labda unakusudia nini? Hatuaminiki, sisi waaminifu.
Yeah.
Ahe, endelea.
So vile tuko hivi.
Naam.
Sisi vile tuko hivi hatujaokoka sisi wote.
Kweli.
Na vile tuko hivi watenda dhambi yuko hapa hivi ndani na hujui. Wewe unajua sasa maroho ya kila mtu hapa hivi.
Wewe umeokoka?
Yes, nimekuambia nimeokoka.
Umeokoka?
Yes.
Umeokolewa na nini?
Nimeokolewa na damu ya Yesu ambaye alimwaga katika msalabani.
Kwa hivyo saa hizi wewe hauna dhambi.
Sina dhambi kwa sababu nafuata Yesu.
1:8 waraka wa Yohana baba. Wewe watu wa Lodwar nyinyi mnafaa mshukuru sana. Yaani mko na mtu ambaye hana dhambi. Inna lillahi. Hana dhambi. Wewe twende vitu.
Waraka wa Yohana 1:6.
1:6 baba. Ama ni 8?
Yeye hana dhambi. Waraka wa Yohana 1:6 inasema hivi mwalimu wangu.
Iseme.
Tukisema ya kwamba tuishi, ndio mwalimu wangu, tukisema ya kwamba twashirikiana naye Nani anasema tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema 8. Ukisema kwamba kama vile wewe unavyosema mimi sina dhambi, Yesu ashachukua. Biblia inakwambia nini?
Twajidanganya wenyewe.
Wacha kujidanganya. Mpe. Hiyo Biblia ni maneno ya nani? Kwa imani yako.
Sidanganyi mimi mwenyewe.
Biblia kwa imani yako maneno ya nani?
Biblia ni maneno ya Mungu
Ni ya ukweli ama ni ya uongo?
ya ukweli.
Biblia inasema ukisema kwamba hauna dhambi unajifanya nini? Sio mimi. Kama utapinga, pinga andiko. Si mimi nimesema, ni Biblia ndio hiyo.
Muonyeshe jioni. Unaniangalia? Mimi si kukuokoa.
Sikuangalii. Mimi nasikia ndio unaongea.
Sasa ndio hiyo sasa nakwambia, ukisema hauna dhambi ujue wewe unajidanganya, kwa sababu kila mtu ako na dhambi yake na kila mtu atabeba mzigo wake na msalaba wake mwenyewe. Hakuna cha kubebewa.
Ni kweli. Ni kweli.
Ni ukweli tena.
Umesimama hivyo. Wewe hauna dhambi.
Dhambi zangu ni Mungu tu ndo anajua kabisa.
Mungu ndiye anajua. Na sisi vile umetuleta hapa hivi, ulikuwa unataka tufanyie nini?
Na wachukue na waonyeshe ukweli wa Bwana Yesu, kwa sababu hii ni injili ya ukweli tunakuja kuhubiria leo, habari njema ya injili ya Yesu.
Kwa jina la habari njema. Injili ya Yesu. Na mbona unasema mame?
Sinasema Muhammad na Yesu wote walikuwa ni Waislamu wote.
Wote walikuwa Waislamu.
Kwani Yesu alikuwa Mkristo?
Kitabu gani aliandikwa Yesu alikuwa Mwislamu hapo?
Asante sana. Hapo sasa muulize swali nzuri sana. Yaani kama kuna swali best leo muulize leo na umechukua nafasi. Waislamu mpeni soda huyo. Apewe soda na maji yafunguliwe. Mimi ni dini gani? Mimi ni dini gani?
Wewe ni Mwislamu?
Nimeandikwa hapa Muislamu.
Hapana.
Umejuaje?
Mafasi vile unafaa.
Asante. Kwa hivyo ukiona mtu anavaa kanzu, anaenda msikitini, anahubiri maneno ya Uislamu, unajua ni nani?
Wewe ni Mwislamu.
Asante sana. 3:11 Luka. Na Biblia tu.
Luka Mtakatifu na inasema Luka Mtakatifu 3:11 inasema kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu ambacho kwamba haina bismillah wala a'udhu billahi ndani yake.
Twende. Iseme 11. Naam. Hizi vyombo hizi do, lakini inshallah twende.
Inasema akawajibu
Naam. Yesu akawajibu akasemaje?
akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Naam. Mpe maji kwanza. Unajua kanzu
Mimi najua kanzu.
ni ipi?
Ni uko nayo hiyo.
Asante sana. Yesu anasema mwenye nini? Kanzu ngapi?
Kanzu mbili.
Mpe usikie anasemaje?
na ampe asiyekuwa nayo.
Mpe. Sisi Waislamu tunampenda. Hebu rudi andiko, hajasikia.
Anasema ati inasema hivi, inasema 11 akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Ehe. Mwenye ampe, mpe. Wewe una kanzu?
Mimi
Kama una sema sina, si nini? Kama uko nayo sema ninayo. Unayo ama hauna?
sikia nikwambie.
Kanzu. Ah, mwacheni, mwacheni, tulieni Waislamu, tulieni kabisa. Hapa tunafundishana. Kama uko naye niambie ninayo. Kama sina sina. Kwa sababu ni kanzu, ni nguo tu.
Okay, sina.
Asante sana. Sisi tunampenda Yesu sana Waislamu, na mafundisho yake tunashika. Na Yesu amesema kama uko na mbili umpe yule hana. Na mimi niko na hizi kanzu sita. Nataka nikupe moja, tufuate mafundisho ya Yesu.
Okay. Naomba
Sikiza basi kwanza. Nataka mimi na wewe tufuate mafundisho ya nani?
ya Yesu.
Kwa sababu Yesu ametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Na sisi tukimfuata Yesu tutafika kwa nani?
Kwa Mungu
Huyo Yesu anasema mimi nikiwa na mbili nimpe ule hana ngapi?
hana kanzu.
Asante. Leo mimi nikikupatia, kwa sababu tunataka kufuata mafundisho ya Yesu. James pia wewe ukasema sawa, acha nichukue kanzu, haina shida, lakini sikuwe Muislamu. Ukachukua kanzu, sawa? James ukavaa kanzu ambayo umepatiwa kwa mkutano wa Waislamu.
Naomba nikuulize swali brother.
Kabla hujaniuliza acha nimalize, alafu utakupatia nafasi.
Okay.
Ukachukua ile kanzu niliyokupatia ukapiga raundi hapa ndani ya Lodwar Town. Watu wa Lodwar wakaona James leo amepiga kanzu safi, tena kesho siku ya Ijumaa. Watafikiria kwa akili yao James amekuwa dini gani?
Mslamu.
Kwa sababu hiyo Yesu anakuamrisha wewe uvae kanzu, na ukivaa kanzu unakuwa nani?
Unakuwa Mslamu.
Kwa sababu Yesu anataka wewe uwe nani?
Umemaliza?
Sijamaliza ndo nakuuliza, kwa sababu Yesu anataka uwe nani?
Kama umeshamaliza nikujibia swali yako.
Si unijibu sasa, uniambie Yesu anataka uwe dini gani?
Okay, naomba nikuulize swali.
Aya, uliza.
Bro, vile Yesu alituma huko mbinguni, huko kwa Mungu, alianza kusali kwa msikiti ama alisali kwa kanisa?
Naam. Wacha tumuulize yeye mwenyewe. Luka 4:16 baba.
Inasema akaenda Nazareti.
Wapi?
Alafu mwenzangu unasikia naambia bejicha ati usikubali.
Ndio nini hiyo? Wewe unaambia sikubali injili ya Yesu. Kwa hivyo mpinge Yesu, akuwe mpinga Kristo. Ah, wewe acha ubaya wewe. Mwenyewe mzuri.
Inasema akaenda Nazareti,
Twende. Yesu akaenda Nazareti wapi?
hapo alipolelewa, na Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sehemu alipolelewa. Na siku ya ibada kama mpe. Unajua maana ya desturi?
Sijui wewe utanielezea.
Desturi maana yake ni kawaida. Wewe ukiambiwa desturi ya Kasim ni kitu fanya kitu fulani, yani kawaida yake, sawa? Tunaambiwa kawaida Yesu alikuwa anaingia kwa nyumba inayoitwaje?
Sinagogi ni kumaanisha nini?
Mpe. Kwa sababu Biblia haijatuacha kabisa. Walioandika Biblia wametokea, walijua hii lugha ni ngumu sana, Wakenya hatutaelewa. Kwa hivyo wakatuwekea tafsiri, kwa sababu wao wameongozwa na Roho Mtakatifu ndani yao, wakatuandikia kwenye Biblia. Mkiona sinagogi huko ndani ya andiko, hapa nyuma muje muangalie maana yake imeandikwa nini. Ukurasa 1228 baba.
Inasema sinagogi,
Niseme sinagogi ambayo ilikuwa ni desturi ya Yesu kuingia
inasema sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
nini? Mpe. Kumbe sinagogi ni nini? Ameona ni mpe hiyo. Muonyeshe. Muonyeshe jione. Muonyeshe tena usome kwa sauti. Wacha hasira baba.
Okay.
Sinagogi maana yake nini?
Msikiti
Wanani?
Wayahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Alijenga msikiti.
Yesu alipotumwa na Mungu akaingia wapi?
Okay, msikiti.
Usinione James, na wewe ni mkweli, Mkristo hafai kudanganya.
Yes, mimi
Na mimi siwezi nikakudanganya. Na mimi niko na macho yangu, usinionee, wacha kila mtu ajionee. Mtu anaingia msikitini na ni kawaida yake, atakuwa na dini gani?
akitokea wapi?
Ameingia msikitini kawaida, anatokea nyumbani, anatokea kazini.